Aliye juu mbinguni. Kwa hiyo Paulo ni mtu lakini ambaye amebadilishwa kuwa kiumbe kipya. Katika Warumi anasema ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Anasema na hayo yanafanyika ndani ya Kristo Yesu, si nje na hapo. Upya hautokei nje ya Kristo. Upya, uzao, kuzaliwa lazima kuwe ndani ya Kristo Yesu. Ndipo unaweza kuchukua sura mpya, ndipo unaweza kuchukua mtu mpya, maana yeye ndiye amepewa mamlaka na Mungu ili kuwazaa watu wote. Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake mwana wa Mungu Yesu. Imarisha mahusiano yako na Mungu. Imarisha ushirika wako na Mungu. Kuna vitu vinakutatanisha, utapata majibu. Kuna ndoto za kutatanisha, utapewa tafsiri potofu. Wako watu leo hii wanataka kila ndoto itafsiriwe. Usiishi kwa ndoto, ishi kwa neno, kwa Roho Mtakatifu. Utapotea. Na wakileta ndoto kwa mchungaji, mchungaji akishindwa kutafsiri, wanamwona si mtu wa rohoni. Sijatumwa kutafsiri ndoto kama mtumishi, sikuitwa ili kutafsiri ndoto. Watafsiri ndoto wapo tu, wako wana baba na shia, wako Dar es Salaam, mle wanajimu. Mimi ni mtu anayefasiri neno la Mungu ili muone Mungu. Wako wanaosema ukiona kaa au nge ni uchungu, ukiona si machungwa si yamekaa yamezaa maafu umeegeshea mti, manake baraka zako lazima ufanye hivi. Kila ndoto wameandika ndoto 400 na tafsiri yake. Nataka nikwambie usisumbuke sana. Mungu hakutaka yote hayo. Kwenye Biblia hii tumepewa si ndoto si tatu ngapi ya Yusufu, sijui ya nani na ya nani, haziko nyingi kwa sababu Mungu hakuweka kama njia rasmi. Kulala na kuamka unaweza kushiba sana, tumbo likiwa kubwa utaota tu. Utaota tu ukishiba ugali, utaota na kupiga ngumi. Sio ngumi, ugali umechanganya mahesabu mle ndani. Na pia ukilala na njaa itakuja ndoto kama vile anakuchinja, kumbe sio anakuchinja, njaa imekuchanganya. Lakini neno la Mungu kwa Roho Mtakatifu, wewe unapenya na unashinda na unakwenda mbali. Mimi sina muda na ndoto, naongea kama mchungaji. Kwa umri niliofikia na kazi ninayoifanya na huduma nilipofikia na watu nawaongoza, sihitaji kuota ndoto. Sihitaji. Sihitaji, kazi ni kubwa. Nikianza kuota ndoto humu, manake nitaliacha neno, nitawaletea ndoto. Acha nyie muote niwasaidie. Lakini hata nakwambia usibobee kwenye ndoto. Zipo ndoto za Mungu, lakini haiwezi kuwa kwa mwezi mara mbili mara tatu na kukatalia. Wako wanaota kila siku, kila siku wana ndoto na nahitaji tafsiriwe. Sikiliza, Mungu hatakupa kazi kubwa namna hiyo. Mwamini Roho Mtakatifu kuyaongoza maisha yako ndani ya mahusiano makubwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukisoma Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3. Wangapi mnanielewa? Punga mkono pale mlipo. Waefeso sura ya 3 mstari wa 16. Waefeso 3:16. Nasoma. Waefeso 3 mstari ule wa 16. Lakini nianzie mstari wa 14. Wewe andika mstari wa 16, lakini nianzie 14. Kwa hiyo Waefeso 3:14. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na duniani.
Unaitwa 16, awajalieni kwa kadiri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu, kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kufanywa imara kwa Roho wake katika utu wa ndani, kufanyika imara kwa Roho wa Kristo katika utu wa ndani. Kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu aliyeokoka au faida mtu anayeipata kisha kujazwa Roho Mtakatifu ni kuwa na nguvu za kiroho, kupata nguvu za kiungu. Wangapi mmenisikia? Nimesemaje? Ziko nguvu za kidunia, ziko nguvu za kipepo, ziko nguvu za kichawi ambazo bado zinang'ang'ania maisha ya watu wengine hata baada ya kuokoka. Na nguvu kadha wa kadha zenye kung'ang'ania mtu wa zamani. Maana kwamba kuna watu wawili, mtu wa mbinguni na mtu wa dunia. Lakini nini ambacho kitakufanya wewe uwe wa tofauti, uonekane ni mtu wa pekee? Nini kitakufanya uwe hivyo? Unawezaje kubadilishwa viwango vyote na ukawa mtu wa pekee mshindi? Maandiko yanasema Mungu yeye Mungu pekee awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake. Utukufu wa Kristo unaitwa utajiri. Utukufu wa Kristo unaitwa nini? Unaitwa nini? Utajiri. Kwa nini ni utajiri? Kwa sababu katika utukufu wa Kristo hakuna kitu utakikosa. In the presence of God, everything is found there. Katika ile wingu, Biblia inasema katika Agano la Kale, wakati Mungu alipotaka kuwa na neno la Israeli, alishuka katika wingu. Walisikia sauti ya Mungu na mahitaji yao yote na hoja zao na maswali yakajibiwa ndani ya wingu. Ukipata majibu yaliyoshindikana mbele za Mungu ni utajiri. Ukikosa majibu ya maswali yako na mahangaiko yako ni umaskini. Kama unataka kuthibitisha, utakwenda Marko sura ya 5 mstari wa 25. Biblia inasema hivi, mwanamke mmoja mwenye kutoka damu miaka 12 aligharimiwa vyote alivyokuwa navyo kwa mikono ya matabibu wengi, lakini kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aligharimiwa vyote, akafilisikia ugonjwa. Kukosa majibu kwenye jambo fulani ni umaskini. Hilo jambo laweza kuchomoa milioni 100 mikononi mwako. Ugonjwa tu wa mguu, wakatamka tu una kansa, wakaanza kuchoma na mionzi. Baadaye anasema hivi, hapana, unahitaji kitu fulani. Hilo tu, kukosa majibu ni umaskini, kwa sababu kupitia mlango huo kila kitu kitaondoka. Lakini Mungu akiingia, Yesu kwa Roho wake anasema utukufu wake ni utajiri. Akiingia kwako na utukufu wake, Yesu anaweza kukuokolea pesa ya matibabu.
Ya kwenda India, akaingilia kati. Akaingilia kati. Akaingilia kati. Ndio kazi yake. Kwa njia hiyo nitasema nimemwona Mungu katika utukufu wake. Ameshuka, amekomesha giza, shida, mateso, adha, magonjwa, ni giza linakuwa limeingia. Lakini maandiko yanasema hivi, wala giza halikuiweza hiyo nuru ilipokuja ulimwenguni. Yesu ni nuru, na Roho wake ndiye anayetangaza nuru duniani. Na akiingia kwetu anasema hivi, anamtia mtu nuru halisi. Ndiye aliyetutia sisi nuru halisi. Tulikuwa giza kabisa, lakini Roho Mtakatifu ametufanya kuwa nuru halisi. Twaweza kujua mema na mabaya kwa Roho Mtakatifu. Anaitwa sheria ya Roho ambayo haijaandikwa kwenye vibao, lakini imeandikwa katika mioyo ya nyama. Biblia inasema basi msiwe na moyo wa jiwe, maana Roho Mtakatifu atashindwa kuandika. Atashindwa kufanya kazi na moyo wako ukiwa wa jiwe, kama usikii, kama umsikii. Maandiko yanasema msimkwaze Roho Mtakatifu, msimhuzunishe, msishindane naye, msimkwaze, acha awape faida ya kukaa kwake ndani yenu. Anaichukua sheria ya Mungu na kuileta ndani. Sheria yote ambayo ilikuwa ni ngumu sana, Musa alijaribu kuisoma wakati mwingine kutwa nzima. Ukisoma katika ile Torati, kitabu cha Musa, anaisoma kutwa nzima, watu wanatokwa jasho, wamekaa uwanjani, anaisoma, anahusia, lakini wakitoka pale wanashindwa. Nataka nikwambie, mimi naposoma Biblia hii nasema Mungu asante, umenifanya nitokee katika kipindi hiki. Sheria ilikuwa ni ngumu, na ugumu wake sio kutekeleza. Mambo yalikuwa mengi, ni kama yale ya ndoto 450 na tafsiri zake, ni kama yale maombi 200 ya kuvunja laana, maombi 200 maalum ya kuvunja laana ya ukoo. Mimi sijisogezi kwenye hayo kwa sababu nafahamu ndivyo sheria ilivyokuwa na kazi. Kristo ni mwisho wa sheria. Kristo amefanya kazi kubwa. Ukisema Yesu unaweza ukalia siku 7 haujala, kama ukisoma Biblia vizuri. Shida hausomi. Ukisoma Biblia, sadaka ziko lukuki. Sadaka ni nyingi, sio hizi mnazoambiwa ya shukrani, ya utumishi na ya ibada. Acha sadaka nyingi, kila kitu kilihitaji weke sadaka. Na mpaka Mungu akawachukua wanyama wote wa Israeli wawe wa kwake. Sijui kama ungeweza wewe. Soma vizuri Biblia uone popote ambapo mtu alichinja mnyama kwa sababu anafuga, akachinja mnyama ale nyama nyumbani. Hakuna kitu kama hicho, hukuruhusiwa. Kama unasema mimi nimebarikiwa katika zile Torati, mimi nasikia kuchinja mbuzi kwa ajili ya kitoleo, lazima ungekwenda kanisani ndio kachinjie kule. Unaruhusiwa, lakini lazima ukachinjie kanisani. Kuhani ajue kuna mtu amechinja na kula mbuzi nyumbani, kwa sababu kisha Na vitu vingi, lakini kazi ya Kristo lazima iheshimiwe kwa kizazi chetu. Kazi ile ambayo Roho Mtakatifu anamtukuza Kristo, lazima kila mtu asubmit, lazima uwe mtii kwa Roho wa Mungu, kwa sababu mambo Mungu ameyafanya ndani ya Kristo kwa Roho wake ni mambo makubwa mno. Wewe kuonekana hivyo hauna chochote ulipoandika sheria ya Mungu, lakini hivyo hivyo umeendelea kuwa mtii, mtoaji na kumsikiza Mungu. Mtukuze Mungu Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo imebeba furushi kubwa ambalo Agano la Kale mtu asingeweza kubeba, lakini wewe iko kwenye moyo wako. Pigie Bwana Yesu makofi kabisa. Kanisa limebarikiwa kwa Roho Mtakatifu. Kanisa liko salama kwa Roho Mtakatifu. Na kama tukimheshimu Roho Mtakatifu, mambo yote ambayo tunaona yanashindikana hayawezi kushindikana, maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye aligawa maji ya bahari ya Shamu, ndiye aliyetenga giza na nuru, hawezi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupa, kutuwezesha kuwa na nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho maana yake uwezo. Unaweza kusema hiki hakiniwezi, ni katika Roho Mtakatifu. Tunakemea mapepo kwa Roho Mtakatifu. Nguvu ile inamtoa pepo. Yesu anasema kwa kidole cha Mungu na watoa pepo. Kidole cha Mungu ni Roho Mtakatifu. Anasema atakayesema vibaya juu ya mwanadamu, atakayetamka vibaya juu ya Yesu atasamehewa, lakini kamwe hatasamehewa mtu ambaye amemsema vibaya Roho Mtakatifu, maana ndiye anayetenda kazi. Nani atakusamehe? Maana anayekuwezesha kusamehewa ni Roho Mtakatifu mwenyewe, alafu umemsema vibaya. Usiwe mwepesi wa kutamka kitu chochote kinyume na Roho Mtakatifu. Unaweza kufungiwa mlango. Unaweza kufungiwa mlango. Matendo ya Mitume sura ya 11. Matendo sura ya 11. Matendo sura ya 11. Ule mstari wa 5. Matendo 11 mstari wa 5. Matendo sura ya 11 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, Matendo 11:5, na alikuwa katika mji wa Yafa nikiomba, roho yangu ikazimia, nikaona maono, chombo kinashuka kama nguo kubwa inateremshwa kutoka mbinguni kwa pembe zake nne, kikanifikiria. Nikakitazama sana, nikafikiri, nikaona wanyama nchi wenye miguu minne na wanyama wa mwituni nao watambao na ndege wa angani. Nikasikia na sauti ikiniambia, ondoka Petro, ukachinje ule. Nikasema, hasha Bwana, kwa maana kitu kilicho kichafu au kilicho najisi hakijaingia kabisa kinywani mwangu. Sauti kanijibu mara pili kutoka mbinguni, aliyovitakasa Mungu usivinene wewe najisi. Jambo hili likatendeka mara tatu, kisha vitu vyote vikavutwa tena juu mbinguni. Na tazama, mara hiyo watu watatu wakasimama mbele ya nyumba tuliyokuwamo, waliotumwa kwangu kutoka Kaisaria. 12. Roho akaniambia, sikiliza, nifuatane nao, nisione tashwishi. Ndugu hawa sita nao wakaenda pamoja nami, tukaingia katika nyumba ya mtu yule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajifunza kitu gani mahali hapo? Nini ambacho unajifunza katika andiko hili? Kwa hapa yako mambo mengi, lakini nataka nikupe jambo moja tu. Uhusiano wako na Roho Mtakatifu, kujazwa kwako na Roho Mtakatifu, faida yake Maombi na ufunuo ni kuwa na maisha yaliyojaa maombi na ufunuo. Maisha ya maombi hayaji hivi hivi. Kumbuka nimekwambia mwili na roho havitapatana, kwamba ufanye mapenzi ya Mungu, mwili utakuzuia. Kama hivyo umeambiwa maombi siku 40, utaona kama utakufa. Mwili utakwambia siku ni nyingi kula. Ni vita, sio wewe, ni vita. Kwa tafsiri ya Biblia, uko kwenye vita, unahitaji mtu aingilie kati, na huyo mtu sio mchungaji, ni Roho Mtakatifu. Ili usikie huu mzigo ni mwepesi, Yesu anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Namna gani? Ni kwa namna ya kiroho. Punga mkono wako pale ulipo. Kwa namna ya kiroho vitu vinawezekana kubebeka. Kwa namna ya kiroho vitu vinaweza kwenda. Kwa namna ya kiroho naweza kufanikiwa, naweza kushinda, naweza kutenda. Kwa namna ya kiroho naweza kufunga siku 3, siku 2 masaa 48, siku 1 masaa 24, kutwa naweza. Kwa namna ya kiroho naweza kuwa na mfungo ambao Mungu ameuelekeza. Naweza hata kwa kutwa nikafunga siku 7, hata 21, 14, hata sasa ni 40. Naweza kwa sababu tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tukitaka mambo ya Mungu yawe mepesi, lazima Roho Mtakatifu tumwachie. Amekuja kuyatenda mapenzi ya Baba. Yesu anasema hatachukua yaliyo ya kwake, atanitukuza mimi, kwa sababu hatatwaa katika yaliyo yake. Atasema yale ambayo mimi nimeyasema. Kwa hiyo Mungu akisema funga, utaona wepesi. Biblia inasema kisha Yesu akapandishwa nyikani na Roho. Unaona? Sura ya 4 Mathayo na Luka 4. Akapandishwa nyikani. Alafu huko akafunga siku 40. Kisha Ibilisi jaribu akamjia. Hapo ndipo utaona vita sasa. Anajaribiwa Yesu mara tatu. Lakini amesimama, imeandikwa, imeandikwa. Nini kinampa ushindi? Kisha Yesu akapandishwa nyikani na Roho. Roho Mtakatifu alijua la kumpeleka Yesu, hata kama kuna mtani atamshindia. Mungu akiwa ndani yako, kusudia kwamba hutashindwa, utashinda, maana aliyeko ndani yako hajawahi kushindwa, ni mshindi. Roho Mtakatifu ni mshindi. Mungu ametupa ushindi kwa njia ya Roho wake. Mwamini Roho Mtakatifu, sio nguvu zako. Biblia inasema si kwa uwezo wala si kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana, ni kwa Roho wa Mungu. Kanisa, amini uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata ukiingia ndani ya binti tu, msichana tu, mvulana tu, mtu ambaye ukimsukuma anaanguka, lakini kwa Roho Mtakatifu utambandua, maana kilichoko ndani yake ni greda, ni katapila. Huwezi kumsukuma, utamsukuma namna hii, lakini kakodi wachawi, huyu anasinzia hapa, atazimia kwa wakati wake, huwezi kumzimisha. Hata ungekodi wachawi wamzimishe, hawatajaribisha. Huyu ana uhai mwingine, huyu sio mtu wa kawaida, ni roho. Msukume kimwili utafaulu, utamsukuma mpaka kule mlangoni. Lakini ukisema niende si Zanzibar, niende si wapi Msumbiji, niende si wapi India, ili ukamkodia wachawi, ilo jaribio haliwezi kufaulu. Hiki ni kiumbe kingine. Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu huyu, mtu amebadilishwa, amebadilishwa, ni mtu tofauti, ni mtu ajabu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatupa uwezo wa kutaka kuomba na kutafuta.
Ni kutusaidia kuomba, ni kutusaidia kusema na Baba. Anasema sisi tuna udhaifu, kadhalika na Roho anajua udhaifu wetu, lakini anatuombea, na ndani yake kuna kuwa na ufunuo. Unapoomba katika Roho unaweza kwanza kusikia vitu ndani yako. Ndio maana ukiwa peke yako, mara nyingi mimi nakuwa na kidaftari hapa, kinoti, naweka kinoti hapa na kalamu hapa. Napoomba, na wewe jifunze hivyo. Mungu hatasema neno ambalo halitakumbukwa. Mungu hatasema neno ambalo halina kumbukumbu. Mungu hatupi lulu mbele ya nguruwe. Mungu hatupi lulu mbele ya nguruwe. Unaweza kuwa mtu mzuri tu, huna dhambi, lakini Mungu hatasema neno kubwa akijua huna vitendea kazi. Yako mambo mangapi Mungu amesema na nyie hamkumbuki? Mungu anasikitika. Huenda lile neno ambalo Mungu alisema mwaka jana lingekuvusha kwenye changamoto ya mwaka huu. Si kwamba Mungu hakusema, alisema. Mungu alikutokea, lakini huna pa kuweka kumbukumbu. Mungu anasikitika sana. Kwa nini Isaya aliandika? Kwa nini Yeremia aliandika? Kwa nini Ezekieli aliandika? Kwa nini Danieli aliandika? Hawakuamriwa kuandika, lakini wao walijua neno la Mungu ni adimu, haliwezi kujirudia mara kwa mara. Walikuwa na waandishi kabisa, akisikia neno la Mungu anamwambia hivi, Mungu anasema hivi, andika. Hawakujua itakuwa Biblia, walikuwa wanatembea tu na Mungu. Usifikiri walikuwa wanajua kwamba hivi kwa kukusanya matilio haya baadaye mimi Danieli wataandika iitwe Biblia. Hakuna kitu kama hicho. Ilikuwa tu kama vile ambavyo mimi naandika zile notes, naandika kwenye diary yangu. Hivyo tu. Unayemsikia anasema hivi, andika, mwanadamu ni Ezekieli tu. Lakini kote huko walikuwa na utaratibu wa kulitunza neno la Mungu lisianguke chini. Tunza neno la Mungu lisianguke chini. Tunza sauti ya Mungu isianguke chini. Hatushindi kwa vigezo vingine, tunashinda kwa sauti ya Mungu anaposema songa mbele, niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia, nimekuchora kwenye mikono yangu. Hilo tu ndio ambalo watakuja maadui, watakuja wachawi, itakuja magonjwa, lakini kwa neno hilo unasema hivi, nimemsikia Mungu akiniambia nisonge mbele. Nimemsikia Mungu akisema usiogope. Nimemsikia Mungu akisema niko pamoja na wewe. Na huo ndio ujasiri tulionao. Lakini watu wanapotunza sauti ya Mungu, tembea na neno mfukoni kadogo tu, na Mungu akishakujua kwamba una shauku ya kumsikia. Mimi kila wakati nakaa na kalamu, hata napokuwa naomba sikai mbali na vifaa vyangu. Hata wewe jifunze. Unapoomba utasikia msukumo wa kitu fulani ndani, na inaruhusiwa hata kama ni maombi ya kanisa haya. Unaweza ukasikia mstari wa andiko humu, hatutembei na sheria fulani ya dini. Maadamu natenda kilicho cha Mungu, haushindani na mapatano. Unaweza ukasikia soma mahali fulani Yeremia hapa na hapa, huku unaendelea kuomba, unatoa Biblia yako, huku unaomba, huku unafungua, unasoma, lakini kwa kuwa huna muda wa kutafakari sana, ulisikia tu moyoni, unachukua kalamu, unaandika, unaendelea tena, unaenda kuomba. Mungu anaongea hata wakati unapokuwa unatembea, unaongea na Mungu hapa ndani humu. Sitaona ajabu nikiona nafungua Biblia, najua kuna sauti Mungu amekupasia. Sitaona ajabu unachukua noti yako, unachukua kalamu unaandika. Nitajivunia kwamba Haleluya. Waefeso 1, Efeso 1 mstari wa 17 hadi 19. Waefeso 1 mstari wa 17 hadi wa 19. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 19. Nasoma Waefeso 1:17 hadi 19. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ni kuzielewa kweli za kiroho, kuelewa mafumbo ya kiroho, kuelewa kilichofichwa ndani ya neno. Ndio maana maandiko yanasema Roho huisha, lakini andiko linaua. Usipokuwa na Roho Mtakatifu unaweza kupotelea kwenye kusoma maandiko. Sisi tulio wa Roho, faida yetu Mungu anatupa tafsiri ya kile kilichoandikwa, maana hatuna elimu kubwa, lakini mwandishi Roho Mtakatifu aliandika Biblia anakupa posho ya kiroho. Unaweza kuambiwa andiko kubwa, na kama kulikuwa na somo ngumu katika Sunday school, basi ni la leo aliyofundisha mwalimu pale. Kama ningekwambia fundisha lile somo, usingeenda dakika 5. Hakuna kina pale, lazima uwe na confidence kila kitu, kila kitu. Mimi aliposoma lile andiko nikasema Roho Mtakatifu na kazi kubwa. Mwalimu leo hakutegemea sana, maana somo lilikuwa kubwa gumu. Mara kikapu kusafirisha kwenda wapi, ni mambo magumu. Mara gombo linaloruka na kikapu na yule mwanamke akamsafirisha kwenda wapi. Katika somo gumu lilikuwa ni la leo, lakini nikashangaa Mungu anavyotembea sawa sawa na utunzaji wake na ulishaji. Mimi nikabaki nilikuwa nakuangalia, nimekuangalia kama nusu saa. Nilipata tu dharura kwenda kuangalia kitu fulani, lakini ndani ya kukaa pale nikasema, Mungu na kazi kubwa. Mtu akijiacha unaweza kumtumia. Lile neno ni gumu, lakini Mungu alikupa, umetembea na umefundisha na kanisa limepokea, kwa sababu ni Roho Mtakatifu. Nje ya hapo haiwezekani. Maarifa makubwa, lugha ngumu, lakini ukijiacha Mungu hakosi kukupa. Sinaongea na kanisa, hakosi kukupa. Kikubwa tuwe na shauku ya kumwamini Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kumwamini ili atufundishe, ili atueleweshe. Maana neno lisiyopata tafsiri sio chakula kwako, linaua. Lazima uwepo Roho Mtakatifu kukulisha. Bila Roho Mtakatifu utaingia hapa kanisani alafu utatoka hujapata chochote, wakati wengine wanakuwa wewe haupati chochote. Alitokea mtu mmoja akasema hivi, yaani nashangaa tena, ni hapa juzi kati, akasema mchungaji, nimeshangaa nikiingia kanisani pamoja na spika zote zile sisikii, alafu sielewi. Hasikii wala haelewi. Hajaacha ibada, anapambana, anakaa humu, anamwona mchungaji anaruka, Hii hali sio ya kawaida. Spika zetu ni kubwa mno, lakini sisikii, na hata nikisikia sielewi nini. Vita, ufahamu umefungwa. Maandiko yanasema akili zenu zitiwe nuru. Ndio hiyo, kwa sababu kuna wakati anasema wale wasioamini shetani amepofusha fikra zao wasiamini kweli. Amepofusha, amefunga akili zao, amefunga mawazo yao ili wasije wakaamini kweli wakaokoka. Kuokoka pale sio kwamba kuacha dhambi, hapana, wasije wakawa salama. Ukisha kumjua Roho Mtakatifu na ukaipokea sauti yake ukamwelewa, umevuka mtego. Umevuka mtego. Bwana Yesu asifiwe. Umeshinda. Nalipita mahali fulani siku za nyuma kule, wakati nakaa nafundisha huko kijijini kule Kamsamba, lakini ng'ambo ya Sumbawanga, unavuka mto Momba unavukia Kilimatunda. Lakini nimesikia sasa wakati huu moyo wangu unahangaika, nataka kurudi nyumbani, kuna jambo lilikuwa linafanyika kwa nyumbani. Je, nimependa nimefika mahali nikakuta tayari hapa hapana daraja, lipo lile wanasema kichefuchefu hivi, nalo limekatika. Alafu niko pale, sauti ikaniambia vuka, vuka. Roho Mtakatifu hatakupoteza, ila atakutengenezea njia mahali ambapo unakwama. Atakuongezea uwezo wa kushinda vikwazo. Haleluya. Haleluya kanisa. Hamtakuwa na wachungaji kila mahali. Hata mkiwa nao hawatatafsiri kila kitu maishani mwenu. Mnamhitaji atakayekaa na nyie siku zote, usiku na mchana, masaa yote, dakika zote, wakati wote, anaitwa Roho wa Kristo, Roho wa Mungu, Roho wa kweli. Anakuwa nawe kwenye biashara, kazini, shambani. Nikaambiwa vuka. Waliosimama ng'ambo wakasema usivuke, usivuke. Nini? Muda sio mrefu. Maana kulikuwa na mamba wengi sana kule. Wengi ni vilema miaka ile. Wengi wameliwa na mamba. Unapochota maji, tulifundishwa unapochota maji na dumu na ndoo, unapozamisha hivi using'ang'anie. Mamba anaweza akavuta ile ndoo alafu nakwenda. Kwa hiyo unashika unaponyanyua labda, kwa sababu wakati wote anataka vuta ili akuvutie iende ndoo. Ndio ilikuwa maisha. Kwa unaegesha tu kama mtu ambaye anakula chakula chenye mchanga, hajiachi kusaga, anafanya tu hivi. Ndivyo ilivyokuwa. Wakasema hapo usivuke, kuna mamba. Muda si mrefu ametokea hapo. Nilipokuwa nimesimama pale, Roho akasema ni mimi nimesema vuka. Ukiwa unatembea na Roho Mtakatifu unaweza kushinda yaliyoshindikana. Ugonjwa ule ule ambao wengine walikufa, wewe utapona. Shida ile ile ambayo mwingine alikufa, wewe utakuwa salama. Mauti ile iliyompata mwingine kwa jambo lile lile, wewe utakuwa salama. Kabla sijamalizia ushuhuda wangu huo, napoongea nakumbuka wakati mama mmoja nikiwa kwa Mwaisabila, nimeenda kumtembelea yule mzee, alitokea mama mmoja, dada mmoja akaja pale, tumekaa sebuleni, akajiangusha chini, akalia kilio kikuu. Mwaisabila akaniangalia mimi nikiwa mchungaji kijana tu. Yule mama amefika jielezi, amelia kilio kikuu, hata kumzuia haiwezekani, lakini hakulia muda mrefu, alipolia kama dakika 2, akasema naomba mniokoe. Akapiga magoti, machozi mpaka hapo. Akasema Mungu ameniambia ugonjwa huu sio wa kufa, ila lazima niwaone wachungaji. Sasa.
Tuende kwa mahesabia, nitakuta wangapi? Kumbe nimekuta mko wawili hapa. Mungu ameniambia mimi nimepimwa na virusi na hali yangu ni mbaya, lakini Mungu ameniambia mkiniombea nitaishi, nitapona, sitakufa. Ninaamini alichosema Roho Mtakatifu, ninyi watumishi wa Mungu, niwekeni mkono tu, nimekuja kupokea. Haikuwa kazi ngumu kwa kuwa mtu yeye amekutana na Roho Mtakatifu. Mzee akasema, Amos, hatuna cha kumhoji, inuka dada, piga magoti, tukaweka mkono. Mungu Roho Mtakatifu uliyesema naye kwa jambo hili ambalo haliwezekaniki, ndiye utakayeua virusi vya ukimwi. Huyu ataishi, huyu atasimulia matendo makuu. Tukasimama katika neno lile ambalo amekutana na Roho Mtakatifu, likawa daraja letu, maana na yeye ana connection na uzima wa mtu wa yule mbinguni. Hatukuomba muda mrefu na kupambana mieleka, kwa sababu alisema Roho Mtakatifu nimekutana naye. Tuliomba tu maombi ambayo yalitutokea kwa wakati huo. Halafu mchungaji akasema hivi, kwa imani hiyo hiyo na sauti ya Roho Mtakatifu tembea nayo mpaka kesho. Alishakuwa mzima kabisa. Mungu Roho Mtakatifu, Mungu Roho Mtakatifu aweza kuyeyusha uvimbe wako tumboni. Yeye ni moto, sura nyingine yeye ni maji, ni upepo, ni njiwa, ni moto. Anachukua sura zote. Akiingia tumboni anayeyusha uvimbe. Chochote anaweza kutengeneza kwa sura anayoitaka, maana ni muumbaji. Yule dada alipona. Hata mimi nilipokuwa kwenye maji yale, nilipoona ile sauti sasa, gari inaniacha, wakasema basi gari inaondoka, ikabidi nitumbukie. Nikaanza kutembea. Sikuwa naomba, nilikuwa natembea na ile sauti. Ukiwa na ile sauti, maombi yako ni mepesi sana, wala sio mashindano, maana umemsikia Mungu, unatembea katika njia ya Bwana. Nikawa natembea, watu wameshika vichwa namna hii, wanafikiri atafika, maana mto ni mpana kama hapa na kule kwenye fence ile tena zaidi kidogo pale, maji yanafika mpaka humu. Niko tu nimeinua nguo hivi, natembea natembea, wanafikiri utafika wakati kwamba atanizamisha, lakini Kristo Yesu kwa Roho wake aliyeniambia sikuzama. Mungu asikuache uzame ukimsikiliza Roho Mtakatifu. Mungu asikuache ufe ukimsikiliza Roho Mtakatifu. Mungu asikuache uharibikiwe kazi zako ukimsikiliza Roho Mtakatifu. Mungu asikuache ndoa yako iharibike ukimsikiliza Roho Mtakatifu. Mungu asikuache ufilisike ukimsikiliza Roho Mtakatifu. Mungu asikuache upotee kwenye imani ukimsikiliza Roho Mtakatifu. Kikubwa msikilize Roho wa Mungu, mwamini Roho wa Mungu. Kanisa lipo kwa sababu Roho Mtakatifu yupo. Akiondolewa, mpinga Kristo atalitesa kanisa. Maandiko yanasema yupo anayezuia, lipo lizuialo kanisa na Roho Mtakatifu haviwezi kuingia mikononi mwa mpinga Kristo. Mungu arabosaka bariata, haiwezekani Roho Mtakatifu na kanisa aingie mikononi mwa mtesaji mpaka aondolewe na kanisa, mpaka linyakue, alafu watu watajiokoa kwa damu zao wenyewe. Uko salama kwa Roho Mtakatifu. Wewe ni mshindi kwa Roho Mtakatifu. Una amani kwa Roho Mtakatifu. Una ujasiri kwa Roho Mtakatifu. Una furaha kwa Roho Mtakatifu. Unafanikiwa kwa Roho Mtakatifu. Unalindwa kwa Roho Mtakatifu. Unasonga mbele kwa Roho Mtakatifu. Umeokoka kwa Roho Mtakatifu. Una vicheko kwa Roho Mtakatifu. Kila kitu unacho kwa Roho Mtakatifu. Mchana wa leo Mungu anakuhudumia kama vile mtoto anavyohudumiwa na mama yake. Kubali Roho Mtakatifu akae ndani yako. Na kama unanena kwa lugha, usiwe mvivu, mwache, amekuita. Wewe siye nena, tafuta. Anasema tafuteni. Roho Mtakatifu anakutafuta pia, anapenda watu wamtafute. Walikaa siku ya Pentekoste kule kwenye ghorofa siku 10 wakimsubiri. Wengine waliondoka, usiondoke, msubiri tu atakuja. Msubiri atakujaza, msubiri atakuhudumia, atakaa kwako milele. Maana yeye atakapokufa yuko hai na wewe. Ndiye unyakuo wa kanisa.
Mili ya kufa atawapa mili isiyokufa. Ndio maana maandiko yanasema hivi, Roho yule aliyemfufua Yesu kwa wafu atahuisha na mili. Ni pamoja na kubadilisha mili wakati wa kunyakuliwa. Ndiye atakayehuisha mili na kuitoa mili ya kufa isiyofaa mbinguni, atawabadilisha mili ambayo haikuwa na kikwazo chochote. Ukisema napita hapo napita, ukisema napita pale napita, ukisema napita hivi napita. Mungu akupe uwezo huo wa kuvuka vikwazo, wa kuvuka majaribu, wa kuvuka mitego, wa kuvuka sijui laana, wa kuvuka kila mashambulizi, wa kuvuka uchawi. Wewe tembea, uwe na amani na Mungu wako. Imani hii sio ya kuangalia huku na huku, nani ananiroga. Hayo mambo tulishayaacha, nakwambia please, usifuatilie nani anayekuroga. Tembea na Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani. Acha kuangalia kuna wachawi wangapi kwenye mtaa wako, hawahitaji hata hesabu yao. Wewe mjue sana Mungu. Hata kama wamejenga nyumba jirani, wamekaa 10, wote ni wachawi, lala kwa amani. Roho Mtakatifu amekupa asili sio ya kitongoji chenu, sio ya mtaa wenu, sio ya mwenyekiti wako. Huyu mtu wa nje yuko na mtu wa ndani ambaye amechukua asili ya mbinguni. Hawezi kumpigia ngoma asubuhi kwamba amekufa kienyeji. Hesabu zako zinajulikana. Simame pale ulipo. Karabashaya. Takutangazia kabisa. Na nakwambia baada ya mahubiri tutakuwa na maombi ya saa nzima au masaa mawili. Lakini kwa wakati huu popote anaposema Roho Mtakatifu lazima anakuwa ameshuka. Lazima anakuwa anamchukua mtu kwenye level fulani. Usio na mambo mengi moyoni mwako. Usio na vitu vingi. Roho Mtakatifu hapendi watu wenye mambo mengi. Usio na makwazo, usio na vitu vingi ambavyo sio fungu la Mungu. Maana yeye ni asili ya Mungu. Anakaa kwetu, anasema tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiufungua mlango utaingia kwake. Mpe nafasi. Anapenda kukaa peke yake. Hapendi kuona mara umekwazika na mtu, mara unazozana na mtu, mara mnashindana na mume wako. Roho Mtakatifu anapenda amani. Na kama anakaa kwako kwa wingi, ukikosea na kuondolea amani, unaanza kuhangaika kwa jambo la kawaida tu, anakuwa amehuzunika kwa sababu umemkosea. Sisi tuliokoka kanisa kubwa kama hili tunamhitaji Roho Mtakatifu kuliko viwango vyovyote tunavyohitaji. Ndio hitaji la Mungu.